Hujambo na karibu katika muda huu wa habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Tunaanzia na huko Ulaya ya Kati ambapo shirika la habari la Reuters linaarifu ya kwamba kiasi cha watu 12 wameuawa katika mji wa Uman nchini Ukraine kufuatia mashambulizi ya makombora ya Urusi. Ukraine imelani shambulizi hilo. Wakati huo huo, kuna taarifa za kuondolewa madarakani kwa naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Mikhail Mizintsev. Hata hivyo, hakuna taarifa za uthibitisho kutoka Moscow. Nchini Uingereza, mwenyekiti wa shirika la utangazaji la nchi hiyo BBC Richard Sharp ametangaza kujiuzulu baada ya ripoti ya uchunguzi kueleza ya kwamba mchakato wa uteuzi wake kwa nafasi hiyo ulikiuka taratibu. Sharp aliteuliwa wakati wa utawala wa Waziri Mkuu Boris Johnson. Sharp amesema amekubali ombi la kumtaka aendelee na nafasi hiyo mpaka mwezi wa 6 mwishoni mwaka huu ili kutoa nafasi kwa serikali kumtafuta mrithi wake, na kwamba amejiuzulu ili kulinda heshima ya BBC.
To prioritize the interest of the BBC. I feel that this matter may well be a distraction from the corporation's good work were I to remain in post until the end of my term. I have therefore, this morning, resigned as a BBC chair to the Secretary of State.
Huko Sudan, mashambulizi ya anga, vifaru na mizinga leo asubuhi vimelitikisa jiji la Khartoum na mji wa Bahri. Wakati huo jeshi la Sudan limewalaumu wanamgambo wa RSF kwa kusema kwamba walishambulia ndege ya Uturuki iliyokwenda kuwaondoa raia wake. Katika pembe ya Afrika, kiongozi wa chama cha Prosperity Party kinachotawala katika jimbo la Amhara nchini Ethiopia, Girma Yeshitla, ameuawa kwa kupigwa risasi. Mwandishi wa BBC mjini Addis Ababa, Hana Temeuri, anaarifu kwamba Girma akiwa na walinzi wake alishambuliwa na kuuawa wakati akirejea nyumbani. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amelani tukio hilo. Wakati huo huo, duru ya kwanza mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Ethiopia na waasi wa Oromo Liberation Army, OLA kwa kifupi, yaliyoanza Jumanne wiki hii huko Zanzibar nchini Tanzania imemalizika. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi iliyotolewa. Salma Saidi ni mwandishi wa habari huko visiwani Zanzibar.
Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba awamu ya kwanza ya mazungumzo haya imemalizika jana, lakini hatujapata nini kilichoafikiwa kwa sababu yalikuwa yanafanyika kwa usiri mkubwa sana.
Mwendelea kupata habari hizi kwa ufupi za ulimwengu kutoka Moonlight. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis amewasili leo hii huko Poland kuanza ziara ya siku 3 nchini humo. Hii ni ziara ya kwanza kwa Baba Mtakatifu toka alipolazwa hospitali kutokana na matatizo ya kupumua. Masuala ya wakimbizi barani Ulaya pamoja na Ukristo barani humo yanatarajiwa kuwa ajenda muhimu kwenye mazungumzo yake na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban. Nchini Uholanzi, mahakama moja huko The Hague imemzuia mwanamume mmoja kuendelea kutoa sadaka manii zake kwa wanawake ili kupata watoto. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo baada ya mtu huyo Jonathan M kubainika kwamba amekwisha toa manii na kuzalisha watoto 550 nchini Uholanzi na katika nchi nyingine. Kwa mujibu wa sheria za Uholanzi, mtu anaruhusiwa kutoa manii na kuzalisha watoto 25 tu kwa wanawake 12. Mtu huyo alidanganya kuhusu historia yake ya kutoa sadaka hiyo ya manii. Tumalizie na michezo ambapo Simba ya Tanzania leo inarudiana na Wydad Casablanca ya Morocco mjini Casablanca katika robo fainali ya klabu bingwa ya kandanda barani Afrika. Mechi hiyo itafanyika saa 5 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Katika mechi ya kwanza jijini Dar es Salaam wiki iliyopita, Simba ilishinda bao 1-0. Moonlight inawatakia kila la heri wawakilishi hao wa Tanzania katika mechi hiyo ya leo.
Wana Simba.
Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Moonlight. Mimi ni Aboubakary Liongo, kwa heri kwa sasa.